Habari za Jumapili, hope wengi mlikwenda kwenye shughuli za ibada. Mkutano huu ni muhimu sana kwetu kwa sababu kwanza unakuja na lile jambo ambalo mmeliandika andika, mmelisema sema, mmegesi sana huko, mmebashiri. Lakini kama tulivyotengeneza utaratibu wetu, wengi wenu labda mlishindwa kupata hilo ambalo mlikuwa mnalifikiria. Kikubwa ni kwamba leo tumekuja na lile jambo letu kuingia kwenye Champions League, kwenye tournament ya Super Cup. Tuliwaahidi juzi tutaanza na head coach wetu na staff wengine wa technical bench na tunatekeleza. Kwa hiyo nimwachie CEO Barbara Gonzalez aweze kumtambulisha aliye mbele yenu ni nani, anaitwa nani, ametoka nchi gani na yuko hapa kwa ajili ya kitu gani. Barbara, karibu sana CEO wa klabu ya Simba.
Asante Bwana Haji. Za mchana jamani, wote hamjambo. Asalamu alaikum. Tulivyokubaliana kwenye press ya Ijumaa, leo nimemwalika kocha wetu mpya, namtambulisha Didier Gomes da Rosa. Shughuli yetu ya leo ni kumtambulisha rasmi, anajiunga kuanzia leo na leo anaenda mazoezini. Coach Didier ni raia wa France, Mfaransa. Ametoka Sudan, alikuwa anafanya kazi club moja inaitwa Al Merrikh na amejiunga nasi kuanzia leo rasmi. Leo tutaanza shughuli ya kumsainisha rasmi na klabu yetu, na ningependa yeye aendelee kutoa ufafanuzi kuhusu background yake na nini. But kabla ya kumtambulisha, lazima nitoe ufafanuzi ya mchakato ya kuchagua kocha. Tulivyosema nilivyokuwa Zanzibar, tulipata CV 70. Tumekaa kwenye interviews. Tumepata references za baadhi ya wachezaji walikuwa wanafanya kazi nao makocha. Tumepata references ya baadhi ya makocha na technical bench walikuwa wanafanya kazi na our shortlisted candidates. Mpaka imefika mwisho tumekaa na mwenyekiti wa bodi na baadhi ya wajumbe wa bodi na watu wa technical kuchambua shortlisted candidates kwenye CV mpaka tulipofika na kocha mkuu wetu Didier. So mimi ningependa kabla ya kuendelea ajitambulishe, then wote unakaribishwa kuuliza maswali. So welcome Coach Didier. I was giving just a little bit of a background as to how we got here. We've been engaging for a little bit over a week. We've gone through this process of picking several candidates, and I didn't want to give too much of your story. I thought I wanted to give you the comfort and the space to explain your own story, why you're here, who you are, and why Simba and why Tanzania. So welcome, Coach Didier. The floor is yours.
Asante baba.
What about our future plan?
So kwanza kuhusu kocha
Oh.
About your assistant, still we are local coach?
msaidizi, kocha msaidizi Matola ataendelea kuwepo na si. Unajua vision yetu ni kwamba lazima tuendelee kuwakuza kocha wetu wa Tanzania. In the future, miaka 4, 3 hivi karibuni, lazima uwe na kocha wa Kitanzania ana UEFA Pro. Amekaa hapa, tunamsainisha rasmi. But kwa leo naomba tu focus kwenye press ya leo. Press ya leo ni kumtambulisha rasmi kocha wetu mkuu anaitwa Didier, na ningependa maswali yote iende moja kwa moja kwake. Sijui kama kuna maswali mengine.
Naam.
Wengine?
Uongozi wa klabu ya Simba tumeona jina la kocha makipa likiwa limetanabaika sasa. Nataka kujua kocha mkuu alikuwa sehemu ya kupatikana kocha wa makipa ambaye atatambulishwa kwenye mitandao ya kijamii ya klabu ya Simba.
Naomba niseme hivi. Simba ilikuwa imefanya mazungumzo na kocha huyu katika kipindi hiki ambacho baada ya kuondoka kocha wetu. Simba ilikuwa haina kocha wa makipa kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na ule kocha. Wakati tunaendelea mazungumzo na kocha yule wa makipa, ndio kocha Sven akaondoka.
Kwa hiyo hakukuwa na namna ya kwamba kocha huyu awe ni sehemu ya kumtafuta kocha wa makipa. Na nirejee tena alosema Barbara, tujikite, kuna vitu vingi sana ambavyo na nyinyi wanahabari mngefaidika navyo, kama vile kuuliza falsafa ya mwalimu, contract yake. Tujikite kwenye maswali ambayo yatakuja kuleta maana kwa maana ya press hii. Ngoja nitafute mwingine, kuna mwingine?
Jersey. Yes.
Haya, kocha anakabidhiwa
We can turn it around.
wa Simba kama inavyoonyesha hapa
Okay.
Sio Didie, Didi.
Didi ilivyoandikwa
Nimekwambia.
No, jina yake inaandikwa hivi,
My mother
Inatamkwa Didi.
inatamka Didi,
Didi. Haya,
call me Didi.
Didi.
Bugatti ananiambia andike
Ah.
Unasikia anasema mama yake anatamka jina Didi na anapenda nini mtamke Didi.
haya jina kama lilivyoandikwa, lakini inaitwa Didi.
Okay. Haya.
Tutaeleweka, so DDL kama ile ya DDL aliyekuwa Kavumbagu, aliyekuwa klabu ya Yanga pamoja na Azam FC.
Take another one this way.
Ni kocha ambaye anatokea El Merrikh ya Sudani, timu moja ambayo iko kundi ya ligi ya mabingwa na wekundu wa Msimbazi, kwa maana ya kwamba Simba
Sana.
To sign up
anakutana nao pamoja na
Tunasema.
behind, to sign.
wakina AS Vita.
Tuseme? Just yes sir.
Yeah. So we'll just do one sign here just to show. Huh?
Okay.
Okay, now you hold one like this.
Shika jezi.
Front like this, and then this way.
Okay, if you want.
Yes.
Ameeleza mengi sema kwamba ligi ya Tanzania anaifahamu, lakini anakwenda kuifundisha klabu ya Simba akianza na Meddie Kagere ambaye anasema akiwa
Then the other way around.
I can turn?
Cosmos kwa Rwanda, kwa maana kwamba Didier ni mzaliwa wa Rwanda, mchanganyiko wa Uganda, lakini mama Mganda, baba ni Mnyarwanda.
Yeah, you turn the jersey like this.
Kwa anasema amewahi kufundisha, kwa hiyo anaenda kwenye klabu ya Simba,
Good. Okay.
Sasa tunakwenda kwenye tukio lingine.
lakini kwa maana ya kwamba na soka la Afrika Mashariki, kwa maana amewahi kufundisha nchini Rwanda.
Haya, tunataka picha hii.
Kwa hiyo si kwamba ni mgeni sana, na anasema kwamba ligi ya Tanzania amekuwa akifuatilia, na sio Tanzania tu, pamoja na Afrika kwa ujumla. Kocha bora ni yule ambaye anafuatilia sana kazi yake na serikali kwenye ukanda wake ambao CEO Barbara anamwambia umeona hapa, tia wino, tunahitaji mafanikio. Anasema kama unavyoeleza hapo, mambo kama hayajaenda sawa kama tunavyotaka, basi ataondoka kama wengine na atakuja mwingine. Bugatti, tupate.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida katika uhalali wa Simba.
Haya, Bugatti anajaribu kuweka kwamba peji zote nne zimetiwa saini ya CEO wa klabu ya Simba, kwa maana ya kwamba Simba pamoja na kocha hii. Na leo hii ataenda moja kwa moja kwenda kuanza mazoezi na klabu ya Simba.
Ndugu zangu, lingine la kumalizia, ukimuona juzi niliwaambia mahali kulikuwa katika wale list ya watu 70 mlisema wengi, lakini niwaambie tu uone ukubwa wa klabu ya Simba ulivyo. Yaani kocha amesema mwenyewe hamu yake ilikuwa kuja kufundisha Simba. Unatoka klabu kubwa kama Merrikh kuja kufundisha Simba is not a joke. Unasema kule no, unaenda Simba. Nadhani unanielewa ninachokusudia. Ukubwa wa Merrikh unasema Simba is big club. Unanielewa sijui au mnanielewa?
Bugatti anatia maneno hapo, ajaribu kuchangiza changiza kwamba unatoka klabu kubwa unaingia klabu kubwa. Ndio, Simba ni klabu kubwa. Unapokwenda kucheza na watu kama El Merrikh, wote wametinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, si jambo la mchezo mchezo. Hapa lazima tuzungumzie ukweli na tuweke mambo ya kishabiki pembeni. Hongereni Simba na wanapata kocha bora, maana ya kwamba tukiamini kwamba atafanya mambo mazuri kwenye klabu ya Simba, lakini mafanikio ya Simba kwenye mashindano ya kimataifa ni jambo kubwa pia kwenye taifa letu. Kwa maana wamefanya vizuri, basi ni faida kwa timu zetu za Tanzania. Lakini kumbuka pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, timu ya Namungo FC kutoka kule Lindi Mangwa nayo inashiriki michuano hiyo, na timu zetu zote zimekuwa zikifanya vizuri. Shuhudia wote au mtazamaji, ukiwa unaona kinachoendelea hapo mbele, ni zoezi mapema la kwanza wanajiunga na sisi, kocha mpya wa klabu ya Simba Didier
Kocha huyu anaongea vizuri Kiingereza na Kifaransa na bahati na vile vile uzuri wake katika management ya Simba tunao watu wazuri wa kuzungumza.
Bugatti anatuambia anazungumza vizuri Kifaransa Hapana, wacha na mimi nishiriki zoezi hili.
Sasa hii ingekuja kwa hapa kwa nyuma vipi? Hii nyuma hii hapa. Hapo fresh. Nataka hiyo nani? Mkate hapo.
Ana mikono.
Asanteni wanahabari, karibuni sana.
Kufikia hapo zoezi zima.
Nadhani Jumanne tutakuwa na press nyingine.